Sasa nataka nirudie, pana waandishi wa habari hapa, upande wa Zanzibar, wangapi wanaunga mkono azimio la kuliagiza Baraza Kuu la Uongozi la Taifa liweze kuchukua hatua za kinidhamu za kuwafukuza wanachama wote ambao wamekisaliti chama wakiongozwa na Seif Sharif Hamad?
Kutoka kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa kulikuwa na wagombea 11. Kulikuwa na mgombea Mheshimiwa Alfredina Kaliki ambaye amepata kura 214. Mheshimiwa Daudi Rubinza amepata kura 157.
Nyosheni mkono.
Mheshimiwa Dawson Zablon amepata kura 30.
Upande wa Wazanzibari,
Mheshimiwa Jafari Katima amepata kura 187. Mheshimiwa Jumba Amani amepata kura 146.
upande wa Zanzibar wanaopinga azimio la kuchukua hatua ya kuwachukulia hatua za kinidhamu waliokisaliti chama, Seif Sharifu na genge lake, wangapi wanapinga?
Mheshimiwa Julius Komanya amepata kura 76. Mheshimiwa Justin Bakari amepata kura 30. Mheshimiwa Martha Haule amepata kura 221. Mheshimiwa Mathias Mtele amepata kura 361.
Wanyooshe mikono.
Mheshimiwa Zainab Msafiri amepata kura 167 na Mheshimiwa Zuhura Juma amepata kura 351.
Kuna mmoja amenyosha kwa haki, ukinyoosha kama unapinga unyoshe. Huyu hapo anapinga swala hili.
Kamati ya uchaguzi inamtangaza Mheshimiwa Martha Haule kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, Mheshimiwa Mathias Mtele kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na Mheshimiwa Zuhura Juma kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa.
Kati ya wajumbe walioko ndani ya Baraza Kuu, wajumbe kutoka Zanzibar 230 na ushei, mmoja kalipinga azimio. Upande wa Tanzania Bara, wangapi wanasema wanaliagiza Baraza Kuu lichukue hatua za kinidhamu za kumfukuza uwanachama Seif Sharifu na genge lake ambaye wamekisaliti chama?
Mheshimiwa Mheshimiwa Hamisi Rajab amepata kura 76. Mheshimiwa Charles Mosha amepata kura 187. Mheshimiwa Jafari Idrisi amepata kura 321. Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba amepata kura 521.
Asante. Wanaopinga azimio hili kwamba Baraza Kuu, mkutano mkuu unaliagiza Baraza Kuu lichukue hatua za kuwaarifu Seif Sharifu na genge lake kwamba wamechukuliwa hatua za kinidhamu za kufukuza chama.
Mheshimiwa Mwalimu Yusuf Rashid amepata kura 514. Kamati ya uchaguzi inamtangaza Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Inamtangaza pia Mheshimiwa Walidi Yusufu kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa.
Wanaopinga wanyooshe mikono.
Inamtangaza Mheshimiwa Hawa Shabani Hamisi kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na Mheshimiwa Jafari Saidi Mtende kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa.
Naziona kama 10, 15. Kwa hiyo azimio hili limepita kwa zaidi ya theluthi mbili ya wajumbe wa mkutano mkuu wa pande mbili za Muungano.
Hiyo ni kanda ya Kati. Matokeo ya kanda ya Kati.
Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, muda wetu wa kuwa katika ukumbi huu
Kanda ya Kati ilikuwa na wagombea wafuatao, wagombea 10 na wanachagua watatu.
unafikia tamati.
Kanda ya Kati ilikuwa na Mheshimiwa Athmani Mteti ambaye amepata kura 417.
Naomba kutoa shukurani za dhati.
Baraza la Uongozi la CUF na namna lilivyokuwa likitangazwa katika hoteli ile ya Likami. Awali mambo yalikwenda namna hii. Baada ya hapo baraza ndipo likatoa maamuzi yake kama ulivyosikiliza. Hivi ndivyo Maalim Seif alivyofika mwisho wake wa kuongoza nafasi ya katibu mkuu pale Chama cha Wananchi CUF.